Tukiendelea na sikukuu ulimwenguni, utakuwa tukikufahamisha ya kwamba ulimwengu ulisherekea siku ya tatu tarehe 26 Juni sikukuu ya kupiganisha matumizi ya madawa za kulevya. Sikukuu hiyo inasherekewa kipindi ambacho jimbo ya Kivu Kusini pombe kali za kulevya zinauzwa hadharani na kuhatarisha maisha ya wanaojitoa kwa matumizi ya dawa za kulevya, kama alivyosema Daktari Philippe Amani Busane anayejihusisha na magonjwa ya vichwa kwenye hospitali kuu ya Panzi.
Ngambo ya afya inakuwa njia moya ya mtu kupata magonjwa fulani fulani, sawa vile ukimwi, sawa vile hepatite, sawa vile tuberculose, sawa vile COVID, hata hii monkeypox yenye tuko tunasikia leo iko namaliza watu mu Sud Kivu. Njia ya drogue ni njia moya ya kupata hiyo ugonjwa. Kungambo ya uchumi ya jamii inaingiza umaskini, sababu mtu wa drogue anapashwa ipata na inalomba jamaa iache kutafutia wengine, imutafutie yeye, sababu kama wamtafutie atafanya maafa mingi. Na ya tatu ni ngambo ya ulinzi inchi amani. Unajua kama wale watu wa drug wakati wanakosa drug ni pale wanageuka wauaji wa criminel, ni pale wanageuka wabakaji, ni pale wanageuka watu wa hatari sana kwa jamii. Ni kusema kama hatuangalie mzuri hiyo drug ikitembea kiolela ndani ya mwingini wa maafa itaendelea kuwa mingi. Ni kusema ngambo ya amani tutakosa amani.
Tulipojaribu kuhojiana naye Emmanuel Kanyuri ambaye ni kiongozi wa shirika Kongo bila dawa za kulevya, yeye husema kwamba
Drog zenye kutumiwa hapa ni nyingi na zile ambazo zinajulikana na wengi. Kuna hizi pombe kali za kulevya za aina zote, kuna bangi, kuna heroin ambayo wanaita hapa sniff, kuna crack na kuna shisha na cigarette ambazo wanaziita madrogue legere. Shida ni kujua ya kwamba utumiaji wa drog zote inaharibisha mwili, hususan na kiafya, inaleta shida nyingi za kansa, inaleta ugonjwa wa TB, inaleta ugonjwa wa mafafa, inasababisha watu wapate shida za ubongo na zingine magonjwa nyingi. Congo Nation Sans Drogue inajihusisha sana katika kukinga. Shie tunafanya prevention, tunafunza watu mahali popote ili wajue vinyume vya utumiaji wa hizo dawa za kulevya, na hizo program tunazifanya kwa shule, kwa miungano ya vijana, kwa makanisa, nafasi zingine.